Kwa damu ya thamani sana, mbinguni onana milele.
Bwana tuziimbe
tena alivyotupenda mbele, kwa damu ya thamani sana, mbinguni onana milele. Tonane milele.
Sere Alamba kwa Mulungu eko sere na ubanana.
Kwa Mulungu
eko sere. Alamba kwa Mulungu eko sere na ubanana.
Kwa Mulungu
eko sere na ubanana. Abora kwa Mulungu eko sere na ubanana.
Kwa Mulungu
eko sere na ubanana. Ijiwa mrumiria eko sere.
Kwa Mulungu
eko sere. Ijiwa murumiria eko sere.
Kwa Mulungu
eko sere.
Bandarini kule. Tonane milele na Bwana, tonane bandarini kule. Tonane milele, tonane bandarini kule. Tonane milele na Bwana, tonane bandarini kule.
Na
kila aoshaye kwa damu ya kondoo yule ataishi afurahie na Yesu mbinguni milele. Tonane milele, tonane bandarini kule. Tonane milele na Bwana, tonane bandarini kule.
Na hata
sasa ufurahia tamu yake mapenzi yale, je, kwake tukifikiria kutofarakana milele. Tonane milele, tonane bandarini kule. Tonane milele na Bwana, tonane bandarini kule.
Na sauti
zetu tuinue kumsifu Mwokozi yule, ili watu wote wajue wokovu kwake milele. Tonane milele, tonane bandarini kule. Tonane milele na Bwana, tonane bandarini kule.
Kasanye
Kasanye, kasanye kwakala na kala. Kasanye kwakala na kala, kasanye kwakala na kala.
Zumanye.
Zumanye, kwakala, zumanye kwakala na kala. Zumanye kwakala na kala, zumanye kwakala na kala.
Pigia makofi Bwana Yesu, shangwe na nderemo, wakati
Nani amesema mketi? Unionapo amani kama shwari, amani onapo shida, kama moyo umenijulisha, ni salama rohoni mwangu, salama salama rohoni, ni salama rohoni mwangu, salama salama Baba rohoni, ni salama rohoni mwangu. Ingawa shetani ananitesa, nitajipa moyo kwa Kristo ameona unyonge wangu, mimi amekufa kwa juu yangu. Salama salama Baba rohoni, ni salama rohoni mwangu. Salama salama rohoni, mimi ni salama rohoni mwangu. Dhambi zangu zote wala si nusu, Kwa msalabani, wala sichukui laana yako, kwa maana ni salama rohoni mwangu. Salama, salama Baba rohoni, ni salama rohoni mwangu. Salama, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Kweli ye Bwana, himiza siku ya kuja, panda itakapolia, utakaposhuka sitaogopa, kwa maana ni salama rohoni mwangu. Salama, salama rohoni, salama ni salama rohoni mwangu. Salama, salama rohoni, mimi ni salama rohoni mwangu. Tuamini. Takatifu Baba yetu uliye mbinguni, twaliinua na kutukuza jina lako Baba. Tukabidhi neno hili mkononi mwako. Naomba Baba katumie kinywa changu sawa na mapenzi yako. Teka akili zangu, mawazo yangu, nikanene iliyo yako pekee, wala si akili zangu, mawazo yangu, nikiomba uwepo wako na nguvu zako zitangulie anga hii. Baba, nakataa roho za kusinzia, nakataa misingi yote Baba ambayo adui anapenda kwenda anataka kutatiza hata kwa ajili ya usikilizaji wa neno lako. Mpango wa njama zake zote na kusambaratisha katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Sasa mnaweza kuketi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mko salama na Yesu? Kwa majina naitwa Salim Marigo. Aliyelala ni babangu, ni ndugu yake babangu. Haleluya. Nimeokoka, ni mtumishi, namtumikia Yesu na nafurahi kwa ajili ya utumishi wa Yesu Kristo. Manake katika yote ambayo kumtumikia Yesu Kristo imekupasa kujua kuvumilia na kutenda mapenzi yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tumeokoka siku ya leo, si ndio? Acha, kuna mtu ashaiumwa na anaitwa nani yule? Saa yangu ya Kiswahili. Kiroboto. Kuna mtu ashaumwa na kiroboto? Ikikuuma saa hii, baadaye utasikia nini? Uchungu. Na pia ukiongezea kuna mwasho. Haleluya. Sasa leo huenda nitatoa kiroboto kwako. Huenda nitatoa nichao kwa nywele yako. Haleluya. Lakini ni maandiko ya Mungu aliye hai. Ni tafadhali. Ni maandiko yaliyo hai. Na ni katika haya maandiko imetupasa kuyafuata ndipo tukapate kuona uzima wa milele. Haleluya. Kwa ajili ya baba yangu yeye kazi yake imemaliza. Lakini Mungu alifanya sababu ya kifo chake tukutane hapa kwa ajili ya kula mwili wake, kwa ajili ya kujengana ili tukapate kuona uzima wa milele. Haleluya. Maana njia tumepewa ni mbili, ya jehanamu na ya uzima. Na kwa akili yako timamu utachagua mwenyewe ile ambayo unataka. Hakuna mwenye ambaye atakulazimisha. Aidha utaamua kujipa haki kwa ajili ya andiko la Mungu ukisema kuwa Mungu ni wa neema, ni wa neema, lakini imenenwa. Haleluya. Tutaanzia katika kitabu cha Timotheo wa pili. Naeka tu msingi kwanza. Haleluya. Kitabu cha Timotheo wa pili 3 kuanzia 16 inasema, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kuwaonya watu makosa yao na kuwaongoza na kuadibisha katika haki. Haleluya. Hili ni andiko la Mungu, ndivyo sivyo? Na hili andiko ndilo linatuonya na ndilo linatutengeneza katika hali ya uovu wetu, ili tukapate kubadilika tuwe wana wema, wana wa Mungu aliye hai. Tumpigie Yesu Kristo makofi. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo hivyo kama vile watumishi ambao wametangulia wamenena mambo ambayo ni kitabu cha Timotheo huyo wa tatu, Timotheo wa tatu au wa pili, samahani, wa pili mlango wa 4 mstari wa 2 inasema, lihubirini neno, Uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiokufaa. Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Bwana Yesu asifiwe. Hili ambalo linafanywa hapa na lile ambalo linafanywa makanisani kila siku ni neno hili. Mnenaji ama mtumishi akikwambia jambo katika maandiko, si ati kuwa anakuonea, si ati kuwa amekuhukumu, la, imekupasa lile ambalo amekuambia, nyenyekea na magotini, muulize Mungu, hili ambalo mtumishi wako amenena ni lake ama ni lako? Na kupitia kwa njia hiyo utasaidika, na kupitia kwa njia hiyo utapata hali ya amani na utajiri wa mbinguni ukiwa hapa duniani. Maanake utakuwa hauhangaiki jambo lolote, hautatiziki na jambo lolote, iwe kuna raha, iwe kuna shida, wewe ni salama rohoni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na pia hili neno ambalo tunalihubiri katika hali ya kutoa huyo kiroboto. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Nasema leo nitatoa kiroboto kwa uwezo wa Yesu Kristo. Ukikubali sawa, ukikinai pia ni uamuzi wako. Maanake neno la Mungu halishikiwi mtu fimbo akapigwa akaambiwa shika kwa nguvu, bali ni wewe mwenyewe uamue ya kuwa kweli Mungu, nimeenda kinyume na neno lako, naomba unirehemu, na utatengeneza, utakuwa salama. Katika kitabu cha Waebrania 4:12 nasema, maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyo ndani yake, tena ni jepesi ya kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Pigie Yesu Kristo makofi. Hili neno ni upanga. Ni wakati ambako utaonywa kitu ambacho unakipenda sana, unakithamini sana, lakini kumbe kwa Mungu ni dhambi. Utasikia kupasuka na moyo, utasikia kuvunjika na moyo, utasikia kutatizika, utasikia kuchukia yule mwenye ambaye amekwambia hilo neno. Maana hilo neno ni upanga. Na kubali kukatwa na hilo neno, utaona uzima. Kataa kukatwa na neno, shauri yako. Maana njia nilisema ni mbili tulizopewa. Na hakuna ati kuwa tutaenda mbinguni tukiwa na takataka zetu ambazo neno limekataa. Hatutaingia mbinguni. Kile ambacho neno limeonya, na ni kweli na amina, maana ni pumzi ya Mungu na lina uhai. Hiyo siku ikifika, ama yule shetani wakati kila siku na kila wakati ukikosea anapeleka mashtaka wapi? Haleluya. Twende katika kitabu cha Isaya, tuanzie hapo Isaya 48. Kitabu ni Isaya 48. Nasema, sikieni haya enyi watu wa nyumba ya Yakobo, mnaoitwa kwa jina la Israeli, mliotoka katika maji ya Yuda. Haleluya. Neno hili si la Isaya wakati huu, hata leo hii ni letu, ya kuwa tusikie sisi kizazi cha nyumba ya Yakobo. Haleluya. Tunaoitwa kwa jina la Israeli, mliotoka katika maji ya Yuda, mnaowapa kwa jina la Bwana. Ya kuwa tuko makanisani, ya kuwa tuko katika maibada zetu, lakini hatuitwi sawa. Maanake tunajiitisha na hilo jina, lakini hatuenendi sawa na hilo jina. Tumebeba vinyago vyetu makanisani na huku tunasema kuwa Bwana Yesu asifiwe, Yesu amenionekania. Ni sawa amekuonekania, maanake amesema ombeni lolote mtapewa. Lakini iko siku atakukumbuka hilo jambo ambalo alikuonya ukakataa kulifanya, litasimama mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Mpigie Yesu Kristo makofi kabla ya shindano ikuje. Haleluya. Mstari inaendelea kusema kuwa mnawapa kwa jina la Bwana na kumtaja Mungu wa Israeli, lakini si kwa kweli wala si kwa haki. Haleluya. Ni watu wangapi ambao wako makanisani siku ya leo wamebeba wengine? Ni watu wangapi ambao wako makanisani ambao hawasemezani na wako katika hema ya Mungu? Je, si mfano mwenye ambaye anataja hilo jina la Bwana Mungu bure? Ni heri mtafute Mungu amwambie akupatie moyo mkubwa, moyo kama bahari, ya kuwa hata ni tone la maji limetoleka usisikie jambo, ya kuwa umeudhiwa na mwenzako, Ya kuwa umeudhiwa na mtumishi mwenzako, usimbebe. Maanake ukimbeba, moyo wako imekupasa kumbeba Kristo, si mwenzako. Haleluya. So wakati unanibeba ama wakati nambeba dada yangu niko kanisani, hata nazaimba na roho akashuka, lakini kwa Mungu namtaja bure. Maanake siatendi lile ambalo ameniambia. Imenipasa ndani yangu kujaa Yesu, lakini ndani yangu kumejaa dada yangu. Haleluya. Mwiba. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi ambao wako manyumbani ama wako makanisani wanachukiana? Haifai. Ikiwa umeitwa neno jina la Mungu ama jina la Yesu Kristo, acha kuchukia, acha kubeba wenzako. Beba Yesu Kristo ndani ya moyo wako, hata kama atakuwa amekuudhi vipi. Mbebe yeye aliye hai, naye atakupatia amani, naye atazidi kukutengeneza na utakuwa mnyenyekevu. Hata wakikuudhi ni salama rohoni, hakuna jambo ambalo litakusumbua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna mtu ya kuwa ameudhiwa anasema hapana, hili siwezi samehe. Je, ukiomba lile ombi la Baba yetu aliye mbinguni tunasemaje? Sasa kama wewe unaomba yeye usiyemuona, mwambie kuwa anisamehe makosa yangu. Na huyu mwenye ambaye unamuona hutaki kumsamehe, unambeba. Je, utakuwa hauitwi bure kwa hilo jina la Bwana yetu Yesu Kristo? Haleluya. Maana hujiita wenyeji wa mji mtakatifu, hujitegemeza juu ya Mungu wa Israeli, Bwana wa majeshi ni jina lake. Haleluya. Kuna mambo mengi ambayo tumeona, hata tukiangalia katika kanisa la leo si sawa na kanisa ambalo wakati tulikuwa nikiwa kijana lilikuwa liko. Mambo yamebadilika na watu wanajipa haki wakisema kuwa mambo yanabadilika. Je, hili neno linabadilika hata siku moja? Halibadiliki hata siku moja. Na yale ambayo yameandikwa ndiyo hata milele. Ya kuwa wanawake waliambiwa kuwa msivae suruali ndefu, mwiba. Haleluya. Mwanamke haipasi kuvaa mavazi ya nani? Na mwanaume haipasi kuvaa mavazi ya nani? Na imekuwaje ukageuka hili neno na ukajiita kwa hilo jina la Mungu ya kuwa Bwana Yesu asifiwe, Mungu ananionekania, na huku umevaa kitu ambacho amekikataa? Je, hilo neno halina pumzi ya Mungu? Tafakari. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Huyo kiroboto ng'ang'ana umtoe. Kama unataka kuona mbingu, ng'ang'ana sana kiroboto umwachilie. Ng'ang'ana sana kiroboto umwachilie. Ng'ang'ana sana mizigo zote uziachilie. Kama vile katika kitabu cha Mathayo 11:28. Tunalijua sote. Mizigo yote amesema mwachie. Lakini nakuaje unaingia kanisani na huku unarudi na mizigo yako yote? Umemwachia nini? Ni nani mwenye ambaye unamwambia akuachie na hutaki kumwachia? Haleluya. Sitaikumbuka dunia milele, sitaikumbuka dunia. Kwa kweli sitaikumbuka dunia milele, sitaikumbuka dunia milele. Babangu amemaliza yake. Yule mwenye ambaye anasema sitaikumbuka dunia milele ni yule mtakatifu ambaye ameingia mbinguni, anastarehe, hatamani tena kuja kupata shida hapa duniani, hatamani kurudi. Lakini yule mwenye ambaye katika amewekwa ama amechagulia ziwa la moto, anateseka, atamani arudi aje aombe watu msamaha, arudi aje arekebishe na mchungaji wake, maana alimbeba, arudi maana aje arekebishe na mama mchungaji alimbeba siku zote. Lakini nafasi hakuna. Nafasi ni leo. Utafakari mwenyewe mizigo zote, kama vile umesema unamwachia Yesu, mwachie Yesu abebe. Mwachie Yesu hata kama utaitwa mjinga. Ni heri uitwe mjinga na ukaona uzima wa milele kuliko kuitwa mjanja mjanja ama mwenye kujuaji na ukaishia ziwa la moto. Haleluya. Tuendelee. Mimi mstari wa 3, mimi nimehubiri mambo ya kale tangu zamani, naam yalitoka katika kinywa changu, nikayadhihirisha, niliyatenda kwa ghafla yakatokea. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo ambayo yalihubiriwa tangu zamani na leo hii yako ni neno lilithibitisha. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema ni mwiba ama ni kiroboto. Angalia mwenyewe, je, kama neno limekubali sawa, fata.
Neno limekubali mwenyewe fuata, lakini kama neno limekataa na ikizidi unainukia, jua kuwa yule aliye ndani yako amekufa. Manake yule mwenye ambaye anaye Yesu, ikiwa kuna jambo limenenwa, ndio anaumia, lakini anatamani kubadilika, anatamani Yesu nibadilishe. Huyo ndo mwana wa Mungu. Lakini ikiwa umeambiwa acha hili, si aseme tu aende zake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo yaliyotabiriwa hapo zamani. Niendelee. Bwana Yesu asifiwe. Tumeambiwa tuonye tukaripie, ili watu wasipotee katika dhambi zao, ili watu wapate kumwona Mungu. Je, nikiwauliza swali moja. Wana wa Israeli walifanya dhambi gani ambayo ikamchukiza Mungu, ambao kuna watu ambao waliuliwa wengi wakati Musa alikuwa kwenda kuchukua amri 10? Unaye? Haleluya. Walitengenezewa ndama. Huyu ndama walimtoa wapi? Walitoa herini zao, wakatoa vipuli vyao, wakatoa na pete zao, wakatoa vyombo vyao vyote vya dhahabu, wakatengezewa ndama, wakaanza kumwabudu. Mungu alifurahia. Na hapo walipofanya hilo, huku mbele kuna siku alikuwa anataka kwenda kumwona Mungu. Mungu akamwambia nini? Vitoeni kwanza vyombo vyenu vyote vya uzuri, ndipo mnikaribie. Je, leo inakuwaje vile ambavyo vilikataliwa tunaingia navyo makanisani tunasema kuwa Mungu? Nasikitisha. Yalikataliwa hapo mwanzo na leo tumeyachukua, tunayabeba, tunaingia nayo kwa Mungu. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kitambo ilikuwa ni ngumu kuona mwenye ambaye ameokoka nywele yake ikiwa nje. Nadanganya? Na kitambo walikuwa naomba na mambo inakuwa. Na kitambo walikuwa na uvumilivu wa Mungu, wakivumilia, wakingojea kutendewa na Mungu. Leo imebadilika. Hakuna kuvumilia tena. Wanawake wanaacha nywele zao nje, wanaziachilia. Je, hili neno halikunenwa? Ama basi ifike mahali uanze kumkosoa Mungu, ya kuwa Mungu alikuumba na nywele nyeusi, umchanganye uweke nywele ya brown. Ya kuwa Mungu hii huenda ilikuwa hiyo ya yellow, huenda ilikuwa ya purple. Jisomee Isaya 49, 45 mstari wa 9. Ole wake ashindanaye na muumba wake. Kigae kimoja kimwambie yeye aliyeniumba, unatengeneza nini? Bwana Yesu asifiwe. Imetupasa kuwa na hofu na huyu Mungu. Imetupasa kumjua Mungu kama Mungu, si Mungu kumtaja tu jina ama kujulikana naye tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na wengine wakajipa haki hapo wakasema kuwa mwanamke ni urembo. Urembo wa mwanamke wafaa kuanzia ndani. Uchaji wa Yesu Kristo ndani yake, upole, unyenyekevu, upendo, uvumilivu. Haleluya. Si wa nje. Huu wa nje wasaidia nini? Huu wa nje wasaidia kuongezea uchafu. Ni uchafu. Katika kitabu cha Petero imesemaje? 1:3-3. Mwanamke asifanye nini? Nitasema baadaye. Imeandikwa, iko wazi. Lakini imeandikwa mwanamke haipaswi kufanya nini? Kusuka. Lakini leo tunaingia makanisani tumesuka. Hili neno si pumzi ya Mungu ama kana labda sielewi, huenda kuna maneno mengine imetupasa kuyabadilisha yatufeve kwa sababu Mungu ni rehema. Ya kuwa kuna wakati anasema jambo na kuna wakati analiachilia kidogo. Yesu akasema kuwa hakuja kupunguza bali kwa nini kutimiza. Na wakati umejipa haki na hilo, ndio utaomba, ndio utapewa, ndio utabarikiwa. Lakini kuna mahali amesema hapa hasira yake atairisha. Hiyo kuiairisha ni siku gani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kiroboto ni mchungu, lakini vumilia. Hiyo kiroboto ni mchungu, vumilia. Usione sijakuja kuhukumu, lakini ni neno la Mungu. Na nataka nikwambie ili nafsi yako ukapate kuiokoa, ukapate kuingia uzimani. Kuna haja gani nikupake pake mafuta nikwambie hii iko sawa, hii uko sawa hata ukivaa trouser, hii kwa vijana wale ambao wanavaa nguo za sijui ziteje. Kitambo ilikuwa mtu akivaa nguo ya kuraruka alikuwa anaitwa nani? Mwenda wazimu.
Hizi za kuraruka raruka. Ilikuwa mtu anaitwa mlazimu, yani amechararikiwa, ni maskini. Lakini leo umaskini wakaufanya umaskini wa kizungu, yakuwa ni nguo mpya imeraruliwa raruliwa. Je, ile roho ambayo ilikuwa ya umaskini siku ile imegeuka leo? Ni kwa vijana, jiangalieni sana. Unaweza kuwa hufaulu katika maisha yako, lakini umevaa nini? Inaweza kuwa umechumbiwa, lakini hautaolewa kwa sababu umevaa nini? Hiyo roho ambayo umevaa ni nguo ambayo ni nguo imechanachana, ilikuwa na misingi yake, ama kuna mahali ambayo ilijengewa. Manake mtu akiwa na akili timamu, wakati tulikuwa tunakuwa, hakuna mtu alikuwa anavaa suruali ambayo imechanika chanika. Ilikuwa mtu anavaa smart, ni trouser yake vizuri, iko sawa. Haleluya. Huu wakati tukikuwa tangu shahidi, hakuna siku hapa Kajiri msichana alikuwa anaingia na trouser. Ilikuwa ni tabu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa tumelala wapi watumishi wa Yesu? Tumelala wapi watumishi wa Mungu? Imetupasa kuambia watoto wetu ukweli ili hiyo siku tusidaiwe. Maanake iko siku kama mzazi mwenye ambaye ulipewa mtoto umlee katika njia sawa, lakini ukamwachia dunia, utadaiwa. Ni heri mwambie ukweli hata kama atakataa, iko siku atakumbuka na atasaidika, kuliko ubanie useme kuwa mwanangu amekuwa mjeuri, mwanangu alikuwa asikii, hata nikimuongelesha. Muongeleshe, piga kelele, piga kelele zote, lakini utamsaidia kesho yake, utamsaidia na maisha yake. Aidha msichana amefikia kuolewa, atapata mchumba mzuri. Leo hii katika maisha ambayo yalitabiriwa na ambayo yako leo, msichana anavaa miniskirt. Katika ukawaida, aliyevaa miniskirt yuko biasharani, yuko biasharani. Aliyevaa nguo ya kumbana yuko biasharani, maanake anafanya marketing ya mwili wake ya kuwa angalieni jinsi nilivyoumbwa, mwenye ambaye nataka aje alipe. Hiyo ndio ujumbe ambayo iko wazi, mkubali mkatae, ni ujumbe ambao iko wazi. Kwa nini wamama zetu wanafunika mili yao? Kwa nini? Kwani wao hawataki kuonyesha mili yao? Kwa wasichana, jiulizeni kwa nini wamama zetu wanajifunika mili yao na wanavaa, hawavai kwa pawazi, hawavai trouser. Jiulize mwenyewe, enda ujite mkutano na wewe na maisha yako, kama kweli unataka kuona mbingu. Lakini ikiwa unabebwa na marafiki, ukiona marafiki kuwa utaenda nao hiyo siku ya hukumu, ole wako. Maanake utatoka peke yako, nitaanguka mimi hapa peke yako pap, udongo utabaki chini, roho yaenda kwa mwenyewe. Hukumu yangu anifuata nyuma. Kile ambacho nimefanya, kile ambacho nimefanya ndio kinaniandama. Haleluya. Mstari wa 5 anasema, basi nimekuonyesha tangu zamani, kabla hajatukia, nilikuonyesha usije ukasema sanamu yangu imetenda haya, sanamu yangu ya kuchonga na sanamu yangu ya kuyeyusha imeamuru. Umesikia haya, tazama haya yote, nanyi je, hamtayahubiri? Bwana Yesu asifiwe. Nimekuonyesha mambo mapya tangu wakati huu, naam, mambo yaliyofichwa usiyoyajua, yameumbwa sasa, wala si tokea zamani. Na kabla ya siku hii ya leo hukuyasikia habari yake? Usije ukasema, tazama niliyajua. Naam, hukusikia, naam, hukujua. Naam, tokea zamani sikio lako hukulizibuka. Maana nilijua ya kuwa wewe watenda kwa hila nyingi, nawe umeitwa mkosaji tangu kuzaliwa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Ya kuwa ni mambo ambayo tunaenda kujidai kwa Mungu ya kuwa sijahubiriwa mambo haya. Sijaambiwa kuwa nikiwa na ujeuri ni dhambi. Lakini umesikia hapa kwa matanga, umesikia kanisani, hata kama uingii kanisani, ukipita nje ya kanisa umesikia. Umesikia katika redio, umesikia hata kwa mtandao wako wa simu ambao uko nayo, umefungua simu pap, Zaburi ndio hiyo. Hakuna mahali ambapo mwanadamu ataenda kujitetea mbele za Mungu ya kuwa sikujua. Mungu sikujua, hilo haliko. Zaidi ya yote, hata umeoteshwa usiku, hakuna mahali utaruka ukisema kuwa Mungu sikujua, hili ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Ni heri ujikubali, ukatoe huyo chawa, ukatoe huyo kiroboto, ukaone uzima wa milele. Itakufaa nini ushangilio na wanadamu ya kuwa wewe ni mrembo, ya kuwa wewe ni mzuri, na ukaishia ziwa la moto? Itakufaa nini? Haifai. Inahuzunisha. Ni mambo ambayo tumepewa. Tukisoma ile story ya nani? Ya Lazaro na tajiri, iko na iko hai. Ni mfano ambao tumepewa. Lakini tunajipa haki tuseme kuwa Lazaro sijui Mungu hawezi ua watoto ambao wako duniani. Nani amekwambia? Kama ingekuwa haijaandikwa tungesimama na wewe, lakini iliandikwa. So ni heri ujirekebishe ukapate kuona uzima wa milele. Pigia Yesu Kristo makofi. Naam hukusikia, naam hukujua, na tokea zamani sikio lako halikuzibuka. Mstari wa 9. Kwa ajili ya jina langu nitaahirisha hasira yangu, na kwa ajili yako nitajizuia, ili nisifiwe wala nisikataliwe mbali. Bwana Yesu asifiwe. Katika mambo ambayo nilikuwa nimetangulia hapo mbele, ya kuwa watu ni waombaji ndio, lakini kile ambacho wamebeba ama amejibebesha hakiambatani na kile Mungu anataka. Mungu ataruhusu aombee ni wagonjwa, aombee wahitaji, wote watapokea. Lakini kwa sababu kuna vinyago vyake amebeba, Mungu ataahirisha, atapostpone kumpunish sahihi. Maanake huenda alifungua Biblia akapata ile neno ya kuwa usivae trouser, usivae trouser, usivae nguo za kubana, vaa nguo za kujistiri. Lakini akajipa haki kwa sababu akaenda akihubiria washirika, sadaka itapotea. Akiwaambia kuwa hii na hii haifai, washirika watapotea. Ni heri ubakie na mshirika mmoja ambaye anataka kwenda kumwona Mungu kuliko 100 ambao hakuna mahali wanaenda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So katika mambo ambayo unayatenda, ikiwa kuna jambo ambalo unalitenda na Biblia imekataa, jua ya kuwa utafanya yote katika Kristo, lakini Mungu ameahirisha, amepostpone ile hasira yake kwa kile ambacho unamuudhi nacho. Akuruhusu kwa sababu wewe ni kiumbe chake. Fanya kazi yote, lakini ile siku kilala tu pap, matendo yako unaanikiwa. Na kama vile hapa duniani kuna video, kama vile hapa duniani kuna picha, hata huko pia utapewa picha zako, utapewa video zako, utaishia kinywa wazi. Lakini kinywa wazi hakitakusaidia, maana yake utakuwa unapelekwa mahali ambapo uliona kuwa hukupachagua, lakini kumbe ndio uliopachagua kwa matendo yako. Haleluya. Tumalizie na kitabu cha mwisho, kitabu cha Mathayo Mtakatifu, mstari wa 15, mstari wa 8 na mstari wa 9. Anasema, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, na waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Haleluya. So katika uchafu huu ambao utakuwa umejiweka nayo, unamtaja Mungu bure, unamsifu Mungu bure. Maana unamsifu katika kuonekana na damu kwa unajua kuimba ama kuna sauti nzuri, lakini ndani yako haujambeba yeye. Ndani yako umebeba vinyago. Heri uachilie hizo vinyago, ndugu yangu ama dada yangu, ukapate kuona mbingu. Achilia yote, mpatie Mungu nafasi ya maisha yako, maana yeye anajua kesho yako, maana yeye anajua kula kwako na kuishi kwako, maana yeye anajua jinsi utakavyoenenda. Mmoja tu amekwambia mtii, mheshimu Mungu, muogope kama baba. Ukitenda dhambi zako za siri siri zote nazijua, ya kuwa ni mimi niko hapa Kajire, nitafute kampango kakando niende nako, maana yake mke wangu ako Mombasa. Haleluya. Mungu anayaona yote ambayo unayofanya kwa siri, iko siku atachiliwa. Yesu amani wabariki. Asante.
Pigia Bwana Yesu makofi jamani. Haya, ni nzito, ni ngumu, lakini wacha nitamatishe kwa kusema LGBTQ ambayo imeingia leo. Jana kwa taarifa za ulimwengu nikasikia usiku ya kwamba rais wa Uganda amekataa jambo hilo na anashutumiwa na mataifa mengi ya ulimwengu. Yaani ndoa za jinsia moja kwa ujumla. Lakini wewe na mimi, maneno yaliyozungumza hapa, enda uyatafakari. Chanzo ni nini? Chanzo cha hayo mambo yote ni nini? Na tunaweza pata maandiko yanayothibitisha mambo kama hayo ya LGBTQ. Biblia imekataa na Kwa sababu ulimwengu umeingilia. Lakini sisi tuangalie tangu tumeokoka ni nini Mungu alikufundisha, ni vipi ulivyokuwa unaendelea na maisha yako na maisha yangu, na tuokoe watoto wetu, binti zetu, na vijana wetu. Yeremia anasema mauti imeingilia wapi? Mungu anatafuta wanawake wanaojua kufanya nini? Nafikiri yote unaijua vizuri, si ndio? Kwa hivyo mzigo mkubwa huko kwetu sisi wamama, Maana mauti imeingilia wapi? Madirishani. Wanawake waliostadi wa kuomboleza wako wapi? Tuko wapi? Tuangalie, maana taifa ama jamii imeendelea kumezwa kwa ajili shetani halali hachoki hasinzii. Lakini sisi, yeye anatuma maajenti wake na kufanya yale yote. Kwa hivyo leo tunapoendelea, neno ambalo tumelisikia kwamba wapendwa, tuendelee kujirudia.